إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zanguni katika imani, ikiwa tuko kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan alhathu ala ziyadati alijtihadi fil a'mali as-saliha fil ashri al-akhirati min Ramadan, mahimizo ya kuzidisha jitihada na juhudi kwenye amali njema katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kipimo cha kuitizama Ramadhani, takuta ya kwamba masiku tuliobakisha kwa sisi kwenye kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku machache na masiku kidogo tena sana. Na haya yote yathibitika na kuthibitishwa na maneno ya Allah tabaraka wa taala kwa kuonesha ya kwamba kweli Ramadhani ni ayyaman ma'dudat, masiku machache, kwa wanazuoni kusema adadan maaluma, tena kwa kiwango na idadi chenye kujulikana. Ukitizama watu sema ya kwamba juzi tu tumeanza kufunga, leo bado wiki moja Ramadhani ishi. Wengine husema ya kwamba hata utafikiri haikuja Ramadhani, kwa namna siku zilivyokwenda na kwa namna siku zilivyosonga. Kwa hiyo kwa kumi hili la mwisho ambalo kwamba sisi tumelianza, twastahiki kuzidisha bidii mno kuliko hata kwenye yale ambayo kwamba yaliyopita. Aisha radhiallahu anha asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshikie yeye, yajtahidu fil ashri al awakhiri ma la yajtahidu fi ghairiha. Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi mno na sana katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwamba jitihada ile aliyokuwa akifanya kwenye kumi la mwisho la Ramadhani, hata kwenye nyakati nyinginezo ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafanyi jitihada na juhudi zaidi kuliko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuliko kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa jitihada hii ni jitihada kwa yote, kwa yote. Mwanadamu ajitahidi kwa khairi zote na kwa ibada zote, lakini kwa hadithi hii ya Aisha radhiallahu anha, wanazoni wasema al-ijtihadu fi qiyamil layli, Kwenye kujitahidi mtu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kusimama visimamo vya usiku. Qalat Aisha, Aisha radhiallahu anha asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshikie yeye, idha dakhala al-ashru, pindi inapoingia kumi la mwisho, ahya al-laila, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akihuisha usiku, akikesha usiku. Wa aiqadha ahlahu, na ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaamsha watu wake, wake zake. Wajadda wa shadda almizara, na ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya bidii na juhudi, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijifunga vilivyo. Hata hii kwenye washadda almizara, kuna baadhi ya wanazuoni wasema kana ya'tazilu nisaahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiketi mbali na wake zake kwa kule kujitahidi na kufanya mno kwenye visimamo vya usiku katika kumi la mwisho. Aisha radhiallahu anha asema tena, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshikie yeye, yujawiru fil ashri al awakhir min Ramadhan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisimama sana kwa kukesha kwake katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayaqul, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, taharrau lailatal qadri fil ashri al awakhir min Ramadhan, itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ndugu zanguni, kisimamo cha usiku kwenye mwanadamu kujitahidi kwake ni jambo ambalo kwamba muhimu sana. Na wa'lam, jua, anna sharafa almu'min qiyamuhu billayli, ezi ya mumin na sharafu ya mumin ni kusimama kwake kwenye visimamo vya usiku. Na sisi kwenye kumi la mwisho, kwa mahimizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kule kutafuta Lailatul Qadri, ambao kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000 kwenye mwanadamu kutenda atakalolitenda. Na isitoshe, katika hiyo hiyo Lailatul Qadri, fiha yufraku kullu amrin hakim, katika Lailatul Qadri wanazuoni wasema ya kwamba ndio usiku mambo ya mwaka mzima hupangwa. Riziki zako kwenye mwaka huu unaoandama utakula nini, umri wako, ajali yako, kifo chako na kila kitu chako kwenye mwanadamu kupangiwa katika Lailatul Qadri. Ndipo Allah tabaraka wa taala anapopanga mambo yake na anapogawanya vigawanyo vyake alivyowapangia waja wake. Sasa sisi kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba sisi kwenda mbio na kuomba kwenye kuafikiwa kwa kusimama visimamo vya usiku, kwa sisi kwenye kuafikiwa kupata Lailatul Qadri. Lakini kando na hapo, angalieni la kusimama visimamo vya usiku ni kwetu sisi kunali na kupata ambao kwamba ni muhimu tena sana. Angalieni hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wasema ilikuwa kiswali hata intafakhat qadamahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kiswali mpaka miguu yake yakifura. Faqila lahu, ukasemwa kuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay takallafu hadha, mbona wajichokesha kwa sampuli hii, mbona wajiudhi kwa sampuli hii? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na Mola wako tayari ashakusamehe madhambi yako yaliyotangulia na madhambi yako yatakayokuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hutoa jibu kwa kusema, afala akunu abdan shakura, siwi mimi ni mja mwenye kurejesha shukurani kwa Mola wangu kwa haya yote aliyonipa.
Na kwa haya yote alionifanyia, siwi mimi mwenye kurejesha shukurani kwa Mola wangu? Akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka maguu ya kivimba na maguu ya kifura, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana madhambi. Sisi tuliona dhambi tele, na sisi kila mmoja kwa madhambi yake. Kwa nini tusisimame kwenye visimamo vya usiku ili tukataka kusamehewa na Mola wetu na kusamehewa na Mola wetu, na ili sisi pia kwenye kusimama, na hususan katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kule sisi kusimama kuitafuta Lailatul Qadri. Ukiipata Lailatul Qadri, basi biidhnillahi alkarim umefaulu kwenye mambo. Hata Aisha radhiallahu anha, kwa kuwa na hamu na kite na Lailatul Qadri, aliwahi hata kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, waonaje nikiafikiwa kwenye kuipata Lailatul Qadri nisemeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola, hakika yako wewe hupenda kusamehe, basi nisamehe na mimi. Na maana hakuna safi kiumbe, ina maana hakuna ambaye kwamba hana dhambi. La kwanza kwenye kuomba dua ni mtu aiombe dua hiyo kusamehewa na Mola wake. Angalia hili jambo la msamaha ni jambo adhimu sana, na mwanadamu taka saa zote aombe msamaha kwa Mola wake. Na njia moja kupata msamaha Mola wako ni sisi kusameheana sisi kwa sisi. Sisi koseana na kila mmoja korofishana na mwenzake, na kila mmoja ilikuwa kwa vyovyote atakavyokuwa kuteta na mwenzake. Tuwe wepesi kwenye kutoa msamaha ili Mola wetu naye aweze kutusamehe. Angalia nikiwapa kisa cha hadithul ifk, hadithi ya urongo aliyosingiziwa bibi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amezini. Habari ikaenea ilivyoenea, ikaenezwa habari ikafika ilipofikia. Miongoni mwa waliokuwa wakisema hii habari ya Aisha radhiallahu anha ni mmoja akiitwa Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha ni kazini yake Abu Bakar radhiallahu anhu, na Abu Bakar radhiallahu anhu yeye ni babake Aisha radhiallahu anha. Sasa alipotwahirishwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliposafishwa na Allah tabaraka wa taala, Abu Bakar akatokwa na maneno kwa kusema, wallahi, naapa kwa Allah, la unfiq ala Mistah ba'da alladhi qala ma qala li Aisha. Kuanzia leo sinsaidi tena Mistah kwa yale aliyoyasema kumhusu binti yangu Aisha. Mistah alikuwa hana uwezo, na Abu Bakar radhiallahu anhu ilikuwa akimsaidia likarabatihi, kwa kule kuwa ni akraba yake na familia yake. Basi aliposema maneno hayo, Allah akateremsha aya kwa kusema, wala ya'tali ulil fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Kwenye kusikia maneno hayo Abubakar, wasichukue viapo wale ambao kwamba wamepawa ubora na ukundufu wa maisha, kutowapa akraba zao, kutowapa masikini na kutowapa wale ambao kwamba hutoka fi sabilillahi, wasitukue viapo hivyo. Hamupendi nyinyi kusamehewa na Mola wenu? Basi Allah tabaraka wa taala kwenye aya hiyo Abubakar akasema, wallahi, na hapa kwa Allah, inni uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda Mola wangu anisamehe mimi. Vitabu vatuambia akaregesha msaada aliokata kwa Mistah baada yake yeye kuwapa kusema ya kwamba sitompatia tena. Hii ni dalili kutuonesha kwamba Tukitaka sisi kusamehewa na Mola wetu ni sisi kusameheana sisi kwa sisi. Kweli kila mmoja na tabia yake na kila mmoja namna alivyo alivyoumbwa na Mola wake. Kuna watu ni wazito, kuna watu hawatukuliki, lakini tutukuane ingawa ni tabu kwa ajili ya Mungu, ili tupate radhi zake Mungu na ili tupate kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yujawiru fil ashri al-awakhir min Ramadhan, akisimama visimamo vya usiku kwa kufanya itikafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kumi la mwisho. Wayaqulu, kisha alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema taharrau lailatul qadri fil ashri al-awakhir min Ramadhan, itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lailatul Qadri si malaika. Kuna watu husema Lailatul Qadri malaika. Ukiwaona malaika wawili wameshikilia bendera, basi hiyo ndio Lailatul Qadri. Omba utakachokiomba na Mungu atakupa. Dalili iko wapi kwamba Lailatul Qadri malaika wawili? Mmoja kwenye kuhadithia asema jamaa mmoja alifungua dirisha. Kifungua dirisha usiku akaona malaika wawili wamebeba bendera. Basi akataka kumshuhudisha mke wake kwa kule kuwaona malaika, ili na mke wake ajeshuhudie wakiomba waombe wote. Basi huyu mke wake alikuwa akiitwa Hoho, hizi pilipili nyekundu kali. Sasa akatemka ya Rab, kisha akafahamu ya kwamba awata nimwite na mke wangu Hoho, tukiomba tuombe sote. Ati kwenye kusema ya Rabbi kisha akataja Hoho, ya Rabbi Hoho. Siku ya pili ati kwake pale hapaingiliki kwa mashamba ya hoho, kawa magari hutukua huenda kusaga, amekuwa tajiri kwa kuwa aliona Lailatul Qadr. Uongo nchupu, si kweli. Ni maneno ambayo kwamba ni ya kuzua na uzushi, na maneno ambayo kwamba hata ukiangalia kwenye vitabu huwezi kukuta maneno hayo. Lailatul Qadri ni usiku wenye cheo, na usiku miongoni mwa sifa zake wanazuoni wasema hauna baridi wala hauna joto, kati na kati. Wasema na hata kwenye siku yake ya pili ya Lailatul Qadri, hata kwenye jua likitoka, jua huwa sikali na jua huwa limemakinika na kutulia. Hizo ndizo dalili ambazo kwamba mwanadamu akipambana nazo ni kuinua mikono kwa Mola wake kwenye kuomba kile ambacho kwamba atakakuomba. Lakini kwa kutwali kwangu, wanazuoni wasema la kwanza kwenye kumuomba Mola wako, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola, hakika yako wewe ni msamehevu, wapenda kusamehe, nisamehe na mimi. Kwa ajili hiyo tunao lazima kwa sisi kusimama visimamo vya usiku, kwa sababu faida urudi kwetu na manufaa urudi kwetu. Kuna vifungu vimebakia baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Laqad dhukira inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam rajula, kulitajwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mtu nama aliyolala hata asbaha, mpaka kukapambauka asubuhi. Siku mzima amelala, watu wamesimama kwa visimamo vya usiku, lakini hakusimama mpaka kukapambauka asubuhi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, dhaka rajulu, huyo mtu bala shaitanu fi udhunaihi, shetani amekojoa kwenye masikio yake. Watu wamesimama kwa visimamo vya usiku na watu wamejitahidi kwenye kusimama visimamo vya usiku, lakini yeye amelala mpaka asubuhi. Mtume asema mtu huyo shetani amekojoa kwenye mashikio yake. Na mtu ambaye kwamba hasimami visimamo vya usiku, Kunao riwaya sema hata mtu takasiswahibiane naye. Angalia, qila li Ibni Umar, kulisema kuambiwa Ibn Umar ya kwamba la takun ka fulani, usiwe kama fulani. Kana yaqumu laila, alikuwa akisimama visimamo vya usiku, fataraka qiyama llail, akaacha visimamo vya usiku. Waambiwa Ibn Umar, usiwe kama fulani. Fulani ilikuwa usimama visimamo vya usiku, lakini kafikia wakati akaacha visimamo vya usiku. Angalia tu mfano tarawehe, pia hata tahajudi ya usiku ya saa 8 na saa 9, tarawehe huingia katika kiamu leili. Lakini angalia watu walivyoanza kwenye kuianza Ramadhani na watu namna walivyo kwenye kumi la mwisho. Na kumi la mwisho ndilo kumi ambalo kwamba tunastahili kuliendea nalo mbio, kwa sababu innamal a'malu bil khawatim, mambo utizamwa mwisho, mambo hayatizamwi mwanzo. Mwanzo uweza ukafanya ufanyayo, lakini utaka kuangaliwa mwisho. Ni wangapi kati ya watu ambao kwamba wamefanya mema kwenye kufanya, mwisho mwisho wa uhai wao kuifariki dunia hufanya maovu, waliyadhu billahi, wakaishia paovu. Na kuna watu wa waovu miaka ngia miaka toka, lakini mwisho mwisho wa uhai wake Mungu huja humbadilisha na akawa mwema. Ninaye teja ninayemjua teja teja, Mungu amrahamu, siku zote aliketi na uteja na kila ovu kasimama nalo kwenye kulifanya, lakini hatukujua kwamba hilo ni jambo Mungu mwenyewe amelificha. Mwisho mwisho wa uhai wake, miezi miwili miezi mitatu, ghafula mtu kabadilika. Swala khamsu salawati, mashallah, saumu za Alhamisi na Jumatatu siku nyeupe, na ibada tofauti tofauti, akhiari mwema, maneno aliyokuwa akiyatoa maovu hatoi tena, skafu aliyokuwa akiifunga haifungi tena, sasa nkilemba na tasbihi mkononi, kawa amebadilika. Watu wote mashallah, alhamdulillah. Kumbe ilikuwa mwisho mwisho ndo hutuaga humaliza uhai wake kwenye dunia, tukampeleka mbele za haki. Na hii ni ishara, na Mungu ndo anayejua zaidi, kwa kuwa alikufa akiwa mwema. Mambo tizama mwisho. Sasa sisi tulioyatenda kwenye kumi la kwanza na la pili la Ramadhani, sisi wanatushamaliza, lakini kiuhakika sasa hivi kwa masiku yaliyobakia ni sisi ndo kwenda mbio, ni sisi ndo kuzidi bidii kwenye kutafuta yale ambayo kwamba yastahiki kutafutwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa sikitisha, ukenda katika kila msikiti watu wamepungua, hakuna watu. Ukenda kwenye madarasa hakuna watu, visimamo vya usiku hakuna watu, kwenye kufanya mambo ya khairati hakuna watu. Sasa hivi akili zote ufikiria Idi tu, akili zote sasa hivi ziko Idi. Hivi wanawake tangu lipogawanyika kumi hili la mwisho kuingia Ramadhani kugawanyika, mbasi marikiti asubuhi, usiku marikiti, huenda kirudi wala anachokitafuta hakipati, sijui utafuta nini. Na kutaswaliwa na Idi atakwambia bado sijamaliza, taka hivi nikimaliza kuswali Idi ndio tena nikatafuta. Utafuta nini? Hata kwenye futari sisi waume, kwenye futari tuliokuwa tukila kwenye kumi la kwanza na la pili, sio futari tunaikula sasa. Futari iliyopita ilikuwa futari ya maandalizi kisawasawa. Futari ya sasa mfutari tufuturu usipekwandaa kesho upate kufunga, lakini utakakwenda marikiti, ndio futari ya sasa. Kwa nini yote haya? Nendeni marikiti ya kina mama mtakavyokwenda, lakini msisahau kumi la mwisho ndiyo kumi la watu kuliendea mbio, na ndiyo kumi la watu kuzidisha bidii, na hususan kwenye kusimama visimamo vya usiku. Qala al-Fudhailu, Fudhail asema idha lam taqdir ala qiyami al-layli wa siyami an-nahar, ikiwa huwezi kusimama visimamo vya usiku na kufunga mchana, fa'lam, jua annaka mahrumun, hakika yako wewe umenyimwa. Mukabbalu kabalatika khati'atuka, Umefungwa minyororo na cheni za madhambi yako. Ukijiona huwezi kusimama visimamo vya usiku na huwezi kufunga michana, basi jielewe madhambi tele. Jielewe madhambi tele, sio kwa watu hula mchana wa Ramadhani. Nimeshuhudia kondakta mimi, feri yageuza gari kunywa soda na habari hana. Ati feri, jito la Mungu halifiki feri. Jito la Mungu mwisho ni lights basi. Feri kule Mungu hayuko. CCTV hukudondoa kama ule uliodondolewa ankosa kazi huiba glopu. Glopu. Kijana wa Kiislamu huandama misikiti, akiparaga misikiti huiba glopu. Glopu shilingi ngapi? 50. Huenda kizitoa kutafuta maangamivu ya Mungu kwa glopu. Basi huyu huenda feri kule akala, nilimshuhudia kwa macho yangu, kula habari hana, ili apate nguvu za kupiga honi na kusema bamburi bamburi. Tusendeni hivyo Waislamu, tusendeni hivyo kabisa. Na tukenda kwa sampuli hiyo, wallahi ni makosa. Leo tuna mingi tulioharibikiwa nayo, na leo tuna mingi yanayotutatiza. Angalia, mimi hapa kwenye huu msikiti ni mgeni, lakini nataka kuwapa bishara vijana wa mtaa huu juu ya ubarobaro wenu na juu ya kusema kwamba tuwaite kwamba ni wahuni, lakini Mungu awajaze kila la kheri. Kwenye darasa na waona, na kwenye nyinyi swala na waona, tatoka ushahidi kwa kunyoa kwenu mumenyoa mulivonyoa, kwa suruali mumeweka mulivoweka, kwa muyafanyayo mwafanya munavyofanya. Lakini mashallah, hatuwatoi shukrani vijana wa mtaa huu kwa kuswali kwenu mpaka visimamo vya tarawih. Na Mungu awabariki na Mungu awajaze kila la kheri. Na hayo ndiyo mambo tufanye tufanyayo, lakini tusimsahau Mola wetu. Tufanye tufanyayo, lakini Mola wetu tusimsahau. Sasa na sisi ni kuzidisha bidii, hususan katika siku zilizobakia. Qila li Abdullah ibn Mas'ud, kulisemwa kuambiwa Abdullah kijana cha Mas'ud, ma nastatiu qiyama al-layli, mbona sisi hatuwezi kusimama visimamo vya usiku? Qala, akasema aqadatkum dhunubukum, madhambi yenu ndio yamewakalisha nyinyi. Madhambi tele ni kule mwanadamu kila kukicha yeye ndiye na dhambi, kila kukicha yeye ndiye na dhambi, na kujisahau kwa kuona ya kwamba labda Mola wake hamuoni na labda Mola wake hakuna chochote atakachofanyia. Lakini leo niwape habari kwa nakala za wanazuoni wasema, ukifanya dhambi ni heri Mola wako akupatilize kwa dhambi lako ili upate kurudi nyuma kwa lile dhambi lako. Kuna kijana alikuwa muhuni kupita kiasi, na napenda kuwapigia mifano vijana kwa sababu tuwapendeni kwa ajili ya Mungu. Huyo hakuna ambalo kwamba hakufanya katika uhuni. Mwishowe alichanganya tembo wine pamoja na maji ya Zamzam. Kwa mweza huyo aliamua kukufuru vilivyo. Mau Zamzam ni vile utakavyonuia kwenye kwako kunywa, Mungu ataitakabali kwa mafunzo tunaopata. Lakini yeye aliona wacha nitanganye maji ya Zamzamu na tembo, testi itakuwa vipi? Alitanganya na akawa hunywa, habari hana, akawa mgonjwa. Siku alizokuwa mgonjwa ikawa hungonjwa wakati tu sasa hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mara kwa hekima zake Mungu, Mungu akamnyanyua. Leo watu wote wampiga fulani mfano, wasema wallahi tafikiri sie bwana, wallahi Mungu amemwokoa. Ni heri hivyo, Mungu akuonje pate sababu ya kurudi nyuma. Lakini kila dhambi ukifanya ukijiona bado endelea kufanya madhambi ni hatari, kwa sababu maasia juu ya maasia, wanazuoni sema ni Mungu anza kukuadhibu kwa yale maasi uliyoyafanya. Sasa utajiona Mungu hakupatilizi, waenda tu wewe wafanya kama kinyume chake. Wanazuoni wasema ukifanya kheri usisubiri kusema mbona Mola wangu hanilipi, endelea kufanya kheri. Kule kufanya kheri ya mara pili huwa ni jazaa na malipo ya kheri ya kwanza uliyoifanya.
Na ukifanya ya tatu, wanijazaa ya kheri ya pili, Mungu akija kikulipa, hukulipa kwa mpigo, ikawa tayari umepata thawabu tele. Akaongoka maskini ya Mungu na akarudi nyuma. Leo ni kijana mwema, naopaka namba yake, status yake mara nyingi mawaidha. Na maji ya Zamzamu yalitoa habari kwa waini, lakini Mungu alimongoa. Na sisi mabarobaro, na sisi mabarobaro, na sisi mabarobaro, tusiupoteze ubarobaro, siupoteze barobaro. Licha kwa mambo ya dini, hata mambo ya dunia, hata mambo ya dunia sahihi. Kama barobaro, jipange, simama, tawakal kwa Mungu, fanya yaliyo sawa. Leo una nguvu, fanya bidii uoe, Mungu akujalie kizazi, uweze kumnyanyua mtoto wako vizuri, uweze kumkemea pindi anapokosea. Lakini usingoje mpaka miaka ishakwenda, mtu mzima huna namna kufanya kazi za dharubu, taabu moja kwa mbili, haribu na umepoteza. Ikiwa kwa dunia ubarobaro usiupoteze na kuharibu, vipi kidini? Mimbabi aula. Kwa hivyo tusimameni kwa kufanya ya usawa. Lakini watu walimuuliza kwa kusema, mbona sisi hatuwezi kufanya mambo ambayo kwamba ni mazuri ya visimamo vya usiku? Akasema ni madhambi yenu yamewakalisha nyinyi, mumelemewa na madhambi mpaka hamuwezi kusimama visimamo vya usiku. Tukifunga khutba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, faradallahu alaikum siyama Ramadhan, Allah tabarak wa taala amewafaradhishia nyinyi funga ya Ramadhani. Wasanantu lakum qiyamahu, na mimi nimewekea sunna ya kisimamo cha usiku kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola wenu kawekea faradhi ya funga, fungeni, na mimi nimewekea sunna ya visimamo vya usiku, basi simameni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la taj'alu buyutakum qubura, musijalie majumba yenu kuwa makaburi. Ndugu zanguni, usisikie la Mtume ukaliata pale pale ukafanya si lolote si chochote. Lichukue la Mtume ili upate kufaulu kwenye mambo. Mungu hakukosea kwa kusema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hii ina maana ya kwamba ndio kufaulu kwetu kushika ya Mtume. Kwa hivyo hata ukisikia hadithi ya Mtume, ikiwa huwezi kushika Kiarabu, kwa Kiswahili sikutoke kwenye akili wala kwenye moyo wako kwenye kuifanyia kazi na maana ya hadithi. Kama tushikavyo nyimbo na misemo isiyokuwa na maana. Kushika misemo isiyokuwa na maana, miaka ngia miaka toka. Lakini hadithi za Mtume, khatibu akizungumza, shekhe akizungumza, twaziata hapo hapo. Lakini tufanyeni kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema la taj'alu buyutakum qubura, msijalie majumba yenu kuwa ni makaburi. Hey, wanazuoni tafsiri maneno ya Mtume, la tanamu, musilale, fatakunu kal amwati, mukawa kama wafu waliokufa, fatakuna buyutukum kal quburi, majumba yenu yakawa kama makaburi. Nyumba hizi nyumba, tusifanye majumba yetu kuwa makaburi, kwa sisi kulala pasina kusimama visimamo vya usiku. Baba ukiinuka, amsha familia yako, amsha watoto wako, amsha mke wako. Na mama nawe ukiinuka, inusha watoto wako, muinushe mume wako. Na baba usiwe na hasira, hata kama umechoka, umeamshwa, basi kule nkukutakia kheri. Majumba yetu tusifanye kwamba makaburi. Angalia, kuna nakala tano zilizotoka za nyumba ya mtu kuwa nyumba maridadi na nyumba kuwa imara, kwa sababu asili ya nyumba ni watu kupata umakinifu na utulivu. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mola wenu na Allah tabaraka wa taala amejalia majumba yenu kuwa ni utulivu na sakina. Mambo matano ya kufanya nyumba yako kuwa ni nyumba na nyumba yako kuwa nyumba maridadi na yenye utulivu na furaha. Wanazuoni wasema ij'alu buyutakum qibla, jalieni majumba yenu ni mahali pa kuswaliwa. Leo hakuna swala majumbani.
Nyumbani leo haikuswaliwi, ni midundo tu ndani ya nyumba na vipindi vingi vya Kiturki na vya Kihindi, ndio sana tu hizo, lakini hakuswaliwi majumbani. Baraka ingie wapi? Tapata wapi nuru ya Allah tabaraka wa taala kwenye majumba? Ikiwa majumba yetu sisi takuwa mkulala tu, annaumu akhul maut, huku kulala kulala kule, usingizi ni ndugu ya mauti. Sisi tutalala makaburini tutakapokwenda, tutalala mpaka tutakapofufuliwa. Sasa si wakati wa kulala, ni wakati kuitendea kazi lile kaburi ambalo kwamba tutapelekwa ndani sisi kutendea kazi. Waislamu, tusimameni visimamo vya usiku, mambo hayeshi. Ni nani aliyolala akiulizwa akasema nimeshiba sasa hivi sitaki kulala tena? Nani? Ni nani alioenda mbio kwenye kufanya kazi mpaka aseme ya kwamba nimemaliza kazi? Usingizi hauishi na kazi haziishi. Tusidanganyike wala tusiliwazike na dunia kwa kuona kwamba saa zote kila tukiambiwa kufanya kheri, wallahi kazi zimenibana, sina namna kwa kazi, natamani kwenda tarawehe, natamani kwenda tahajjud, natamani
Msahafu, lakini kazi zimenibana, sina wakati. Kazi yako haingii na wewe kaburini. Kaburini ni amali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yatba'ul mayyita thalathun, vitu vitatu mfuata maiti, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake, mali yake na amali yake. Mtume asema fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili vitarudi, kitabakia kimoja. Yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, watu wako watarudi, mali yako, magari yako yaliyotoka kwenda kupeleka watu kukuzika yatarudi, amali ndio itakayokubakia na wewe kaburini. Kushikwa ni amali, ndugu zanguni, na hususan kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na masiku haya tuliyobakisha. Mwisho kabisa, watuambie wanazuoni waheshimiwa, siyamul arifina lahu haninun ila rahmani rabbil alamin tasumu qulubuhum fi kulli waqtin wa bil ashari hum yastaghfirun. Nasema ya kwamba siyamul arifina lahu haninun ila rahmani rabbil alamin, funga za wenye kumtii Mungu na kumtambua Mungu zinakite na mapenzi na hamu kwenda kukutana na Rahmani, Mola mlezi wa walimwengu. Tasumu qulubuhum, nyoyo zao zinafunga, fi kulli waqtin, katika kila wakati, wa bil ashari, na wakati wa daku usiku, hum yastaghfirun, wao wanataka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio wakati mzuri, wakati wa usiku tumesimama, ndio wakati mzuri wa sisi kuomba istighfar kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku akiomba msamaha kwa Mola wake kwa riwaya mbili tofauti. Kuna riwaya yasema 70 marra na kuna riwaya yasema 100 marra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwomba Mola wake, Mola wangu samehe, Mola wangu samehe, Mola wangu. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashrafu khalqillah, kiumbe kitukufu kisichokuwa na ila wala dosari wala fedheha wala aibu, lakini huinua mikono kwa Mola wake kwa kuomba msamaha. Sisi ni nani tunukao madhambi? Kwa nini tusisimame kwa kumwomba Mola wetu msamaha na istighfari na toba? Wakati we sasa hivi, kwa wakati wa tahajjud wa qiyamul layl, ndugu zanguni, tujeni kwa wingi misikitini. Wallahi tutajuta, watu watanali na watu watafaidi kwa kupitia misimamo wa usiku. Watu wamesifiwa na Mungu, kanu qalila minal layli ma yahjaun, walikuwa ni wachache kwenye kwao kulala, wakati mwingi watu wasimama kwenye kumwomba Mola wao. Kwa nini? Angalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, yanzilu rabbuna kulla lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir, huteremka Mola wetu mlezi kila siku mpaka kwenye mbingu ya dunia ikibakia robo ya mwisho ya usiku. Kisha Allah hunadi, man yastaghfiruni faaghfira lahu, man yasaluni fa'utiyahu, ni nani atakayeniomba msamaha nisamehe, ni nani atakayeniomba kitu nimpatie, wa man yad'uni fastajiba lahu, Na ni nani atakayeniomba mimi nimjibishe? Tuna mingi tunaoyataka, tunayo matatizo kwa kila namna, maradhi yako kwetu, ukosefu wa kazi uko kwetu, ukosefu wa usalama uko kwetu, tabu za riziki ziko kwetu, balaa moja kwa mbili ziko kwetu. Hakuna wakati mzuri kuliko wakati wa kumi la mwisho kwenye sisi kusimama visimamo vya usiku wakati wa tahajjud, kwa kuikimbilia Lailatul Qadri, kwa kumwomba Mola wetu atufanyie mepesi na sahali mambo yetu. Na Mungu Allah tabaraka wa taala atuwafikie kila la kheri, na Mungu Allah tabaraka wa taala atubariki, na Mungu Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo tusikiapo yake tuwe tayari kuyafanya. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayatan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Kabla ya kuswali twapa tangazo, huweza Mungu akipenda Ijumaa inayokuja ikawa ni Idi. Inshallah tutawapa taarifa kamili kulingana na sana wakati tutakaoswali Idi, lakini kuna maandalizi biidhnillahi karim kwa hapa na kwa wengine wasiokuwa kwa hapa. Tutaswali mla leo pale inshallah swala ya Idi, na kuswali uwanjani ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikitokea mvua basi tutawatangazia vile vile, tutarudi hapa, lakini kuna azma inshallah pale sipitali Sayyidat Fatima pale kuna uwanja mla leo, tutaswali Idi pale, lakini kila siku zikisonga tutawatangazia wakati wa swala utakuwa ni saa ngapi. Wa